Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, katika hikma za Sheikh Sharawi tumezungumza siku za nyuma kabla, lakini na umuhimu wa kuzungumza tena. Rahmatullah alayhi anasema almu'minu yaqul ya rabb, wa mujarrad annahu yaqulu ya rabb fahadha alqawlu yurihuhu hatta qabla an yujab, li'annahu iltafata ila musabbibi al-asbab hina azzat alayhi al-asbab. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, anasema almu'minu yaqulu ya rabb ya rabb, wa mujarrad annahu yaqul ya rabb fahadha alqawl yurihuhu hatta qabla an yujab, li'annahu iltafata ila musabbibi al-asbab hina azzat alayhi al-asbab. Na maana maneno haya natuonyesha vipi iwe mawasiliano, mahusiano, alaqa baina Allah wal abd, baina Allah na mja wake. Almu'min, mja Muislamu mu'min, imani yake iliyozama katika moyo wake, basi huyo mu'min wa sahih, huyo mu'min lazima katika kuboresha imani yake moyo wake unatulia sana anaposema ya Rab, ewe Mola wangu, ewe Mola mlezi. Kwa hivyo anajua ndiyo mwenye kutoa kila kitu, yule ambaye alisema ud'uni wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni, kasema Mola wenu mlezi wenu, Rabb huyu anasema ud'uni, ud'uni, niombeni, astajib lakum, nitakupeni. Akasema idha salaka ibadi anni fa inni qarib, anaita ibadi, waja wangu wema ninaowapenda. Idha salaka ibadi anni fa inni qarib, niko karibu nao mimi, ujibu da'wata da'i idha da'an, namjibu. Kwa hivyo muumini akishakuwa na fikra hizi kwamba anapoomba Mwenyezi Mungu anampa, si lazima ampe kile alichokiomba, lakini anampa kutekeleza Mwenyezi Mungu yani anatekeleza ahadi yake, kwa sababu kishasema nitakupeni. Kwa hivyo muumini anatulia na uhakika, sio kama unavyomwomba kiumbe, sijui atanipa sijui hanipi, akinipa ataniambia nini, atanipa masharti gani. Binadamu anaposema Muislamu mu'min hasa akisema ya Rabb, akishamtaja Rabb, kwa sababu mja huyu anaposikia Mwenyezi Mungu anapotajwa, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wale anapotajwa Allah basi nyoyo zao zinasisimka, zinashtuka hivi, nyoyo zao, mwili yao inasisimka, nyoyo zao zinashtuka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa aya zake imani zinazidi. Hawa ndio muumini. Na kama alivyosema katika aya nyingine katika sura Zumar aya 23, anasema katika kutaja hawa ambao Mwenyezi Mungu anasema Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha. Hiyo ndio hidayah ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri kabisa, kitabu chenye kufanana na kukaririwa, mathania takshairu bihi minhu julud, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, yani hata husisimua kwacho kwa kitabu hicho ngozi za wenye kumhofu Mola wao, ikisha ngozi zao na nyoyo zao hulainika. Thumma nini? Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, ikisha nyoyo zao hulainika na nini, kisha ngozi zao na nyoyo zao, juluduhum wa qulubuhum, kutokana na nini? Dhikrillah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dhikrillah na kumtaja Mwenyezi Mungu kunamsababisha mu'min aone raha kabisa. Kwa hivyo kauli ya Sheikh Sha'rawi anaposema Mujarrad an yaqulu ya rab, mujarrad annahu yaqulu ya rab, fahadha alqawl yurihuhu, kauli hii inamfurahisha, inampa raha, moyo wake unatulia. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba kamwomba anayestahiki kuombwa, mwenye kutoa, mwenye kujibu. Ama yujibu muttar idha daahu, nani mwenye kumjibu? Yule mwenye dharura, mwenye shida pale anapomwomba, ila yeye mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kabla an yujab, kabla hajajibiwa, moyo wake unamtuliza moyo wake, kisha omba, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atanipa. Mimi alaina dua, sisi tunaomba dua na Mwenyezi Mungu huwa alladhi yujib, na mwenye kutoa. Liannahu, kwa nini ikawa muumini anakuwa anatulia na moyo wake unatulia baada ya kusha kuomba? Liannahu, kwa sababu yeye iltafata ila musabbibi alasbab, amegeuka kwa kumwomba yule mwenye kusababisha hizo sababu zenyewe. Hina azzat alayhi alasbab, hizo sababu za kupata kitu unachokitaka zimeshakuwa ngumu, zimemshinda. Kwa hivyo yule aliyesababisha hizi sababu, nikienda kwake atanifanyia ile jambo lilokuwa gumu liwe jepesi. Kwa hivyo anapogeuka kwa yule musabbibu alasbab, yule mwenye kusababisha haya mambo, hata ikabidi yeye aombe kitu na akawa anashindwa kukipata, basi anapoelekea kwa Mola mwenye kusababisha hizi asbab, basi Mola huyu subhanahu wa ta'ala atampa tu. Hapa ndio sababu ikawa nini, anasema Sheikh Sha'rawi, fahadha alqawl, anaposema ya Rab, na hadha ya Rab sio Rab peke yake, pamoja na yale mambo unayotaka unaomba pia. Hadha alqawl yurihuhu, inampa raha, kwa sababu najua nimemwomba ndiye na atanipa, kwa sababu hakuna kitu kigumu kwake, chochote akitaka kun fayakun. Kwa hivyo musabbibil asbab ndiyo mwenye kumtekelezea. Kwa hivyo moyo wake unatulia kabisa anapoomba muumini.